Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, viongozi wote walioko meza kuu, kwa heshima na taadhima ninasimama hapa kwa niaba ya Watanzania wote walioko nje ya nchi ya Tanzania na walioko ndani ya Tanzania, wanajulikana kwa jina la Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania sio chama cha siasa. Naomba msiitafsiri vibaya. Sisi ni watu ambao tumejiunga pamoja kushinikiza mabadiliko katika taifa letu. Tunapambana na serikali dhidi ya gharama za maisha. Tunapambana na serikali tupate katiba mpya ili tuweze kufanya uchaguzi mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Sauti ya Tanzania, na mimi naomba nikuletee wewe na chama salamu za Sauti ya Watanzania. Naomba niseme neno moja tu ili nimalize. Kwa sababu ya muda narudia. Nimeisema na nairudia kwa sababu ni muhimu sana. Ndugu zangu, katiba ya leo tulio nayo tunaoita katiba ya mwaka 77 ilitengenezwa na watu wasiozidi 20 kwa siku chache sana. Hakuna sababu yoyote leo Samia na serikali yake kutuambia muda hautoshi. Tunataka kumwambia Samia, katiba ni mali ya Watanzania. Samia amechaguliwa kama alichaguliwa kwa mujibu wa katiba, ni lazima aiheshimu na kuitii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia ni mtumishi wetu, ni mwajiriwa wetu. Haijawahi kutokea duniani mwajiriwa akaandika mkataba wa ajira yake. Ni lazima sisi wa Tanzania tumpe barua ya ajira. Sasa kwa sababu ya muda, naomba niseme tunaungana na Chadema kwa nguvu zote, na tutaungana na asasi na wale wote wanaopigania kupunguza gharama za maisha, wale wote wanaopambana tupate katiba mpya. Peoples! Asante sana, asante.
Nakushukuru sana kwa upekee Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe nimnyanyue wakili Mwabukusi asalimie hapa. Karibu sana kamanda.
Wana Mbeya people, hebu toa sauti yenye uhai. People! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nina furaha kubwa kusimama hapa. Kuhusu utambulisho wa Sauti ya Watanzania amekushasema. Nilikuwa naomba nipe muda kidogo tu nizungumze sehemu ndogo ya umuhimu wa rasilimali zetu na kwa nini tunaiunga mkono Chadema. Ndugu wa Tanzania, Mungu anapoumba eneo lolote au taifa lolote anakupa ardhi, mipaka yako, anga yako na rasilimali za asili ambazo zinakuwa ni mambo ambayo hayawezi kugawanyika au kuwekwa kwenye mikono ya mgeni. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inakabidhi rasilimali zote za asili kwa mikataba ya kizembe kupitia mtu anayejiita mwakilishi kutoka hapa Mbeya, ndio anayekaa kwenye hilo bunge kuongoza kama spika. Na kwa hili tuna wajibu wa kuwaomba radhi wa Tanzania wote kwa aibu kubwa tulioisababisha sisi wazee wetu akina Elia Nangise Mwalulesa, mzee Mwangoka, mzee Mwakangale hawakuwahi kuwa wazee wa ovyo wa kufanya mambo yanayoumiza taifa. Katika hali ya ajabu, Sisi tumeenda mahakamani, saizi kesi inaenda mahakama ya rufaa. Kuna watu wanasema swala la bandari limekwisha. Tunawaambia hivi, tulishatamka na tunarudia, bandari ni urithi wetu, hautauzwa kamwe wala hautakwenda kwenye mikono ya mgeni. Jambo la pili, tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, Tanzania sio metropolitan, ni taifa linaloundwa na makabila yenye mila, itikadi, mfumo wa maisha na maeneo yao ya asili. Wamasai kwao ni Ngorongoro. Kwa hiyo wanambeya, popote mlipo, tujue adui wa kwanza wa Tanzania ni spika wa bunge Tulia Ackson Mwansasu. Kazi yetu moja ya kuwafurahisha Watanzania ni kuhakikisha sio tu akaribii bungeni, bali bunge anapiga picha akiwa kilomita 1200, yani akiwa hapo. Asirudi tena. Wangapi wananielewa? Piga hiyo. People! People! Ninakuomba ambaye hujui kwa nini tunaiunga mkono Chadema, ujue kwamba Mungu huwa anainua chama, anainua watu, anainua taasisi kusimama kwa ajili yake. Hakuna mahali utamwona Mungu akitembea. Tuiunge mkono Chadema. People!
Nakushukuru sana.